Harmonize ana ujumbe ambao ni kwa ajili ya mshikamano kwa muziki wa Tanzania. Kupitia Instagram jioni hii ameweka picha ambayo inaonyesha nyimbo 20 zinazo trend hapa nchini Tanzania, zinazo popular on YouTube Tanzania, ambapo katika hii screenshot zinaonekana video kadhaa ikiwepo ya ngoma yake Mangdakiwe ambao ameshirikiana na DJ Obza pamoja na Leon Lee. Kuna Ibra Jipinde, kuna Diamond Platnumz hiyo akiwa na Focalistic Mapara Ejazi pamoja na Ntoshi Gazi, bila kusahau Whozu Rayvanny ambao wamemshirikisha Ntoshi Gazi Chawa. Katika caption ameandika, ilianza kama ndoto ikawa wazo, kufungua record label, lengo ni kujisimamia mwenyewe na kazi zangu za muziki, lakini upendo mlionionyesha ulinipa nguvu ya kushika wengine mikono. Kwa pamoja tuzikimbilie ndoto zetu, hasa sisi vijana wa kimaskini. Licha ya kwamba sikuwa na hela za kumfanya msanii akawa maarufu, lakini niliamini sana kupitia upendo wenu ambao unazidi pesa zote duniani. Ndiyo silaha pekee ilinipa nguvu na kusema palipo wengi basi kuna Mungu. Today we're here ni washukuru na kuwakumbusha huu ni mwanzo. Endeleeni kuzisupport record label zote Tanzania, maana zinatengeneza ajira kwa vijana, hasa sisi tunaotokea mtaani. Support Tanzania musician kwa faida ya taifa. Hashtag Konde Gang for you. Kwa hiyo unaona alichokiandika hapa, amesema ni vyema kabisa kwamba support ikawa inatolewa kwa record label zote zinazofanya vizuri. Lakini mimi niongeze kwamba tusiishie tu kusupport record label, bali vile vile wasanii wote wanaofanya vizuri hapa nchini Tanzania, kwa sababu ni wengi sana ambao wanafanya muziki pasipokuwa na record label. Asilimia kubwa zaidi ya wasanii wa Tanzania wapo wenyewe tu. Kwa hiyo ni vyema kabisa tuka support muziki wa Tanzania kwa ujumla, kwa maana ya wasanii ambao wako chini ya record label hizi ambazo tunazifahamu, lakini pia wasanii ambao wako independent, ambao wanafanya muziki wakiwa wao kama wao. Mwisho wa siku tuna support muziki wa Tanzania. So ni kitu kizuri kuona kwa msanii kama yeye akiandika kitu kama hiki. Hakutaka tu kuvutia kwake, bali anaamini kwamba tukisupport muziki wa Tanzania kwa ujumla, basi muziki utaenda mbali zaidi. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.